Mohammed pamoja na kinara wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini NOCK Paul Tergat wamezindua rasmi msafara wa mwenge wa malkia wa michezo ya Jumuiya ya Madola katika bustani la Arboretum. Msafara huo umefichuliwa baada ya kuwasili kwa mwenge huo wa malkia siku ya Jumanne kutoka taifa la Cameroon. Kenya ni taifa la nane kati ya mataifa 72 kupokea mwenge huo. Baada ya kufichuliwa kwa msafara huo, mwenge huo unatarajiwa kuzungushwa kwenye miji ama mji wa Ngong, kaunti ya Kajiado siku ya Jumatano.
Baton relay is an established tradition for the Commonwealth Games, and I think you've heard that stated by those that spoke before me. It has since been carried around the Commonwealth on every continent and across every ocean by many thousands of voluntary Queen's Baton relay runners. It upholds the Games tradition to celebrate, connect, and excite communities from its 72 nations and territories.
As it's being celebrated here today, youth and inclusion will be a big part of the Birmingham Games. The Birmingham 2022 Commonwealth Games will be the first major multi-sport event to award more medals to women than men, following the introduction of women's T20 cricket for the first time.
Athletes have shown a lot of thirst in terms of getting back into their normal routine now, to see to that they have their lives going on in terms of exploring and their talents to the global stage again.